Naam, mtazamaji wangu, natumai mzima popote ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari moja kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji wangu, leo hii ningependa tuweze kuzungumzia baadhi ya video ambazo wengine wenu wameweza kunitumia kuhusiana na hali ambayo iliweza kuchukiza Wakenya wengi kipindi ambapo waandamanaji waliweza kuvamiwa na goons. Goons waliweza kuonekana kushirikiana na maafisa wa polisi kwa njia moja ama nyingine. Sasa
Hawa mbona wanaruhusiwa kupita? Who are these? Haya, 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 haya. What the fuck is happening? Haya, haya, haya. Hey. What is happening? Who is that lady? Na mbona hawa polisi wamewacha wapite? Haya. Yap. Ndo hao goons wa polisi nawaona. Haya. Haya. What is happening? Who are these people running with the police cars?
mtazamaji wangu, video hii nitaweza kuiblur kidogo kutokana na jinsi ambavyo YouTube imeweza kutoa sheria kwa kutokana na kile kilichoweza kufanywa kwa mwandamanaji aliyekuwa akiandamana kwa amani. Video hiyo unayozidi kuitazama katika skrini yako hivi sasa.
Hawa mbona wanaruhusiwa kupita? Who are these? Haya. Haya.
Mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kutizama video hiyo, sote tumeweza kushuhudia jambo ambalo limeweza kusikitisha wengi, na naamini ya kwamba pia wewe umeweza kuguswa na video hiyo. Sote tumeweza kushuhudia goons ambao walikuwa wameweza kubeba miti ama fimbo kuvamia waandamanaji, ila hatua hiyo ama kitendo hicho kiliweza kutokea baada ya goons hao kupita mbele ya maafisa wa polisi na kutekeleza jambo hilo kwa waandamanaji waliokuwa wakiandamana kwa amani. Sasa mtazamaji, hii itaweza kuleta kutokana na stori ambayo Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliweza kumzungumzia kiongozi huyo anayezidi kudaiwa kufund goons katika maandamano ambayo sote tumeweza kushuhudia jambo hilo kuwa kweli.
Huyo jamaa ndo anakanja vijana huyo. Huyo, urenji si amepita saa zile na anapita tena saa hii.
Na wale makarao washaanza kuenda.
Unaona penye vijana wanamzunguka. Na ni politician ama?
Hata sijui, lakini kijana ameenda mara kama sijui ngapi hapa.
Huyo jamaa ndo anakanja vijana huyo. Huyo, urenji.
Sasa kwa njia moja ama nyingine, kuna lori ambayo iliweza kuonekana ikiingia na kupita kuingia CBD Nairobi na kupita roadblocks zote zile ambazo zilikuwa zimeweza kuwekwa. Wakenya wameweza kujiuliza lori lile liliweza kubeba kina nani?
God. Oh my God, atakanyagwa na hizo mguu.
Look at these guys hanging. Look at these guys hanging.
Ona mguu.
Look at this guy. Oh my God.
Oh, yeah, wameniona. Yeah. Ule chenye atakanyagwa na hizo mguu.
Akiachilia
Ameshindwa kukipa.
huyo akishindwa kukipaa.
Naona hadi ana slide, miguu zina slide tu. Guy, aki boy, please, oh my God, my boy. Utadu nini na utaguza kufa? Guy, aogopi kukufa.
Na mbona liliweza kuruhusiwa kupita katika roads block ambazo magari mengine yaliweza kuzuiwa? Na ndipo ambapo hapa unaambiwa kwamba maafisa wa polisi wanazidi kushirikiana na goons, jambo ambalo wengi wameweza kuamini sasa. Vile vile kuna picha ambayo inazidi kuonekana katika skrini yako hivi sasa inayozidi kuonyesha jinsi ambavyo goons pamoja na maafisa wa polisi wakiandamana guu mosi guu pili kwa pamoja bila uoga wote ule, na hata wakitoa maneno ya kuwasiliana jinsi gani ambavyo wataweza kukabidhiana na waandamanaji hao. Pia kuna kile ambacho kiliweza kusemwa naye Mheshimiwa Rigathi Gachagua kuhusiana na Mkunji supporting goons. Sote tunafahamu kwamba mbunge huyu ama kiongozi huyu aliweza kukamatwa na maafisa wa polisi wa serikali ya Kenya Kwanza, ila Mheshimiwa Rigathi Gachagua alitangulia ama alitanguliza taarifa hii kuzungumzia jinsi ambavyo anazidi kumobilize goons waweze kuharibu maandamano ya amani ya vijana wa Gen Z. Mtazamaji, kwa njia moja ama nyingine, sisi hapa kwa kweli hatujaweza kufurahishwa na kitendo hicho, maafisa wa polisi kushirikiana na goons. Na mtazamaji, iwapo kweli kutokana na wafanyabiashara kuhofia kupoteza bidhaa zao katika maandamano haya ya maandamano ama vuguvugu la maandamano nchini Kenya, iwapo wangependa kuhire goons, basi waweze kuwa haya na waweze kusimama katika milango yao ya biashara ili kukabidhiana na yoyote yule ambaye atakuwa na nia ya kuvunja mali zao ili kuiba na sio kulipa goons, kukabidhiana na vijana wa Gen Z wanaozidi kuandamana kwa amani, hatua ambayo imeweza kuvunja mioyo ya Wakenya wengi. Mtazamaji wangu, ni vyema iwapo utaweza kutuachia maoni yako, subscribe, like, comment na kushare. Bye bye until the next video.
Nini imehappen?
Hapa huyu hao walikuwa na vitu ilibiwa kwa duka mahali penye tunafanya kazi hoteli. Huyu akabeba TV yenye ilikuwa imebakia ndani tupeleke kwa nyumba. Alafu wakasika maaskari wakatupata na huyo mtu wa bodaboda, wakapiga huyu kijana, wakampiga marungu. Walimpiga marungu ni jeshi, si maaskari wengine.
Hii ni rungu imempiga.
Jeshi. Marungu wamempiga marungu maaskari wakataka kuingizia matia gazi hapa ndani.
Ni maaskari, hata mimi si wamenipiga.
Unaona? Wawalipue. Sasa hii serikali ikaje? Serikali sisi tunaambia Ruto, kama mnanisikiza mzuri, huyu Rais Ruto atafute GNC andike huko akuwa advisor wake, ndio atatuliza hii vita. Kama hawezi andika GNC, mtu mdogo kama sisi wenye hata hatujasoma hawezi saidia watu wananchi wadogo. Vita itakuwa na yeye mpaka mwisho. Hata hakuna siku yenye huyo mtu bwana wacha mchezo. Hata anakuja kutuweka maaskari hapa eti wapige watu vibure. Huyu ni mwana barabara alikuwa analipwa 100 yake ama 200. Alafu anapigwa. Hii pikipiki ni yake niko nayo. Mimi sina ubaya, mimi sina pikipiki, mimi juu najua kuendesha. Atafute GNC andika, anaandika maadvice sasa watu 50, watu 50 hawamsaidii kitu. Wanaweka pesa kwa mfuko. Andike mtu hata ampe 20,000. Andika hata mtu ampe 50,000, lakini ampe advice ya watu wadogo wenye wako chini. Sisi ndio tunajua shida. Yes, si hawa wengine wanajua watu wenye wamesoma. Hatujasoma madam, mimi ni Manchester Standard 7, majina yangu naitwa Franklin Charlie. Mimi nyumbani ni Nyamira, mimi ni Mkisii. Mimi ni mkazi hapa Kitengela. Lakini huyu mtu atoe maadvice kama wale maadvice ndio ako nayo, Matiang'i ndio president next 2027. Wacha atafute wa GNC mwenye, wacha atafute mtu wa chini. Ati anaenda university anaenda kutoa mtu anaenda kuandika kazi. Anaenda university anaenda kutoa mtu aandike kazi. Na hao watu wanaandamana hapa hawana kazi. Vitabu zilikuwa zinaenda kwa shule. Ndugu.